Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali. Mbele yako unayemuona ni Harmonize kwenye moja ya interview ambayo imekuwa na majibu ya maswali ya watu wengi sana, na ndiyo maana leo hii nikasema ngoja nikusogezee hili karibu. Tunafahamu popote utakapomuona Harmonize basi ujue kuna burudani ndani yake, na jambo litakalojadiliwa kwa ukubwa zaidi basi ni burudani, na burudani ndiyo hii ambayo Hatua TV tunakusogezea karibu. Ungana nasi katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV, ili uhakikishe basi haupitwi na jambo lolote linalojitokeza katika mitandao ya kijamii. Hivi karibuni bwana, kumekuwa na mkanganyiko kidogo na watu wengi walijiuliza maswali mengi, hii ina maana gani na nini kinamaanishwa, mara baada ya Harmonize kuandika ujumbe mrefu ambao alikuwa akimpongeza Ibra, alafu baadaye Anjella akaja akaandika na yeye waraka wake ama ujumbe wake kwamba ni aina gani ya support ambayo unatupa ama ni kiroho safi gani ambayo unaizungumzia wakati wewe ndo mtu ambaye unachangia ama unasababisha watu kupiga simu kwa watu ambao wanataka kutusupport tunapojitafutia riziki zetu, wewe unazuia. Anjella aliandika, bro, safari gani uliobariki wakati unapiga simu kuzuia riziki zetu pale tunapojitafuta? Akaweka alama ya kucheka. Wewe ndo wa kwanza usiyependa mafanikio yetu, au niweke ushahidi hapa? Akaweka hivyo Anjella. Sasa nadhani unaweza kujiuliza ni kwa nini Anjella alizungumza haya, na hiyo video ambayo unaiona hapo ya Harmonize ndiyo sehemu ya video ambayo Harmonize amemjibu Anjella, na mara nyingi huwa si mtu wa kujibu, lakini katika hili aliamua kumjibu. Sasa kwa nini Anjella aliandika hayo? Anjella aliandika hayo kutokana na ujumbe ambao Harmonize aliuweka siku ambayo anafanya promotion ya wimbo wa Ibra. Alisema Chinga is back, kwa maana Harmonize alikuwa anamwambia kwamba yeye anatuambia kwamba Ibra amerejea, huku pia video vixen akiwa ni Nelly Kamwelu, na akasema nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, na ndiyo maana kwa moyo mkunjufu nilizibariki safari zao, ila cha kusikitisha imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinamfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you my brother. Ushauri wako naufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Watu wawili ndani ya Konde Gang huu mwaka 2024 ni mimi na Chinga. Mtagi msanii unayemuona ni mkali ila hajapata nafasi. Akaweka alama ya kushukuru. Sasa huu ni ujumbe ambao umekuwa na comments nyingi sana. Tunafahamu Harmonize ana wafuasi wengi, na ni ujumbe huo huo ambao ulizalisha hii comment ya Anjella ambayo nilikusomea kwamba bro, safari gani ulioibariki wakati unapiga simu kuzuia riziki zetu pale tunapojitafuta. Wewe ndio wa kwanza usiyependa mafanikio yetu, au niweke ushahidi hapa. Ndio ujumbe ambao alikuwa ameweka Anjella. Sasa kwenye hii video anasikika Harmonize akizungumza ama akiweka wazi kwamba yeye hana shida na kina Anjella, Anjella ni mdogo wake, hivyo watu waendelee kumsupport kama unavyomsupport siku zote. Msikilize alichokizungumza hapa Harmonize Konde Boy mwenyewe, alafu nitakuja kukupa into details kwa sababu tulishazungumza na Ibra, Ibra alizungumza nini, lakini pia Konde Gang wao wenyewe wana kauli gani. Huyu hapa Harmonize mwenyewe.
Mwenyewe kuja.
Ajisikie.
Thank you so much my love.
The last one question, the last question, Harmonize Dunia. The last question. Anjella ameandika kwamba kwenye post yako baada ya kusema wewe una support watu wafike mbali, lakini yeye akasema haumsupport, wewe ndio unamkunjia asifike mbali.
Sasa ilivyo kwenye social media usitaki kuamini kile unachokiona mtu ameandika, kwa sababu mimi naweza kuwa na Instagram lakini haimaanishi kwamba nakuwa nayo mkononi mwangu muda wote. Mtu anataka kuchukua simu yangu akakuibia, akaona Instagram yako, anaweza kuandika chochote. So mimi I don't judge people about what they talk in Instagram. So she is my sister, she young my sister. I support her na naomba tumuendelee kumsupport. Yani msiangalie kila kitu ambacho kinatokea kwenye Instagram, social media.
Okay, mimi Harmonize nataka
Naam, natamani naamini umemsikia Harmonize ama Konde Boy. Niombe radhi tu kwa aina ya video kwa sababu ya changamoto tuliyokuwa nayo, vurugu zilikuwa nyingi. Si unajua tena superstar anapokuwa mtaani kwake, na hii ilikuwa ni kipindi ambacho amefanya show Mbagala. Kwa niwie radhi kama hautopata ama hujapata clear vision ya picha husika, lakini naamini maneno Vizuri. Ameweka wazi swali liloulizwa ni kwamba unazungumziaje kauli ya Anjella. Anasema waspendi sana kuzungumzia kauli za watu kwa sababu hivi unavyoniona mimi mwenyewe nina Instagram, na hii Instagram sio kwamba muda wote niko nayo mimi, so sipendi kumhukumu Anjella kwa hiki ambacho nimekiona katika mitandao. Anasema mtandao una maisha yake na kwenye maisha halisi pia kuna maisha mengine tofauti kabisa. Hivyo tusipende kuamini kila tunachokiona katika mitandao. Overall, Anjella bado ni dada yangu, ni mdogo wangu wa kike. Endeleeni kumuunga mkono, endeleeni kumpa moyo kama ambavyo mlikuwa mkimuunga mkono alipokuwa ndani ya Konde Gang. Ye binafsi anasisitiza kwamba hafurahii wala hapendelei kuona ama kusikia changamoto zozote za msanii kwa msanii. Yeye anachotamani kuona ni amani kati ya wasanii na kila mmoja akiendelea kufanya kazi zake. Nadhani amejieleza vizuri sana. Sasa swali hili hili tulimuuliza Ibra, na kama umepita kwenye ukurasa wa Hatua TV utakuwa umeona kitu kama hicho. Tulimuuliza kabisa Ibra kwamba yeye anaichukuliaje ile kauli ambayo Harmonize Anjella aliitoa. Aliweka wazi kwamba yeye haamini kama Harmonize anaweza akatengeneza mazingira namna hiyo ya kumzuia Anjella ama kuzuia watu wasimuunge mkono Anjella, wasimsupport Anjella, kwa sababu angetaka kufanya hivyo angefanya muda mwingi sana tangu huko nyuma. Na anasema angekuwa na lengo la kufanya haya ambayo watu wanayazungumza sasa, basi huenda hata asingewatoa hapo walipo sasa, kwa sababu wamefika eneo waliopo kwa sababu Harmonize ndiye ambaye aliamua kuwasupport. Lakini alisisitiza na kumpa angalizo Anjella kwamba wakati mwingine tusisahau kabisa wema ambao mtu amewahi kututendea, kwamba haijalishi tunakuwa katika magumu kiasi gani, ama haijalishi mtu huyu ametuudhi ama watu hao wametuudhi kwa kiasi gani, lakini hatutakiwi kusahau kabisa ule wema ambao wametutendea, kwamba unasahau mema yote ambayo amekufanyia mtu na unakuja kuzungumza mabaya yake tu, ama unaamini kwamba huyo ndiye mbaya wako. Wakati mwingine si kitu kizuri sana, kwamba sawa, unaweza tukafanya kila kitu na maisha mengine yakaendelea, lakini hatutakiwi kusahau moja kwa moja ule wema wa mtu ambao ametufanyia. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Ibra. Na mwisho akasema kwamba yeye binafsi ukizungumzia Konde Gang unataja wasanii wawili ndani ya Konde Gang, unamtaja Harmonize, unamtaja Ibra. So yeye binafsi anaamini wako vizuri na maisha yanaendelea. Vivyo hivyo anamshukuru Mungu kwa sababu ya ndugu zake ambao walikuwa nao ndani ya Konde Gang na saizi hawapo ndani ya Konde Gang, ila tu anachoweza kusema ni kwamba anawaombea kila lenye heri, waendelee kupambana na waendelee kufanya zaidi walichokuwa wanakifanya, kwa sababu mwisho wa siku yale maisha ni ya kwao wao na si ya mtu mwingine yeyote. Na ni kitu ambacho kiko loud and clear kwamba maisha wanayoyatafuta ni ya kwao, kwa hakuna mtu yeyote ambaye wanatakiwa kumtizama, hakuna mtu yeyote ambaye wanatakiwa kumlaumu, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha ambayo wao wanatakiwa kuyaishi na ni maisha ya kwao wao wenyewe, wao kama wasanii. Si hivyo tu, lakini pia kitu ambacho tunatakiwa kujifunza ni kwamba Harmonize kwa muda mrefu na kwa muda mwingi sana amekuwa ni mtu ambaye anajiepusha sana na kujibu maneno ambayo yanakuwa yakizungumzwa. Tunafahamu pia issue nyingi zimejitokeza hapa za kina Baba Levo, kina nani. Amekuwa ni mtu ambaye kiukweli huwa anatulia, yani hana papara ya kujibu chochote kwa sababu anaamini. Sometimes tunaaminigi kwamba muda unazungumza, au sio? Ehe, muda utaongea, na ni kitu ambacho kiukweli muda huo unazungumza, muda haujawahi kudanganya hata mara moja, muda haujawahi kutusemea ama kutunenea uongo hata kwa namna yoyote ile, isipokuwa tu sisi wenyewe tunatakiwa kuwa makini wakati mwingine kutokana na kile ambacho tunakizungumza. Na ndio maana wanasema kama hauna hakika na kile unachotaka kukisema, ni heri ukanyamaza kuliko kuendelea kutengeneza contradiction, kuendelea kutengeneza sintofahamu, lakini pia na kutengeneza mvutano wa maneno baina ya watu na watu. Kwa upande wa Anjella, hiki ndicho ambacho watu wanasema amefail, lakini vipi kwa upande wako? Unahisi Anjella yuko sahihi upande gani na kwa nini anatakiwa kuungwa mkono? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.